Haya, dakika 10 hizo zimekatika, msikilizaji, ndani ya Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Cynthia Anyango hapa na Dan Moen Nyibule. Karibu sana Dan.
Asante, asante Cynthia.
Habari ya asubuhi jamani.
Niko salama.
Naona umekaa vizuri sana.
Asante sana, asante.
Ulikunywa chai vizuri ukashiba.
Nimejaribu.
Ukasema wacha niende sasa nikizungumza niko na ile energy ambayo inafaa.
Yes, ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Nimefurahi pia kukuona Dana.
Asante nami pia.
Licha ya kwamba una shughuli nyingi, lakini ukasema kwamba kama Cynthia ni kuongea na vijana, mimi basi niko tayari kuongea na vijana.
Yes, correct.
Hii leo ni siku ya kuongea na vijana wetu. Unajua vijana huko nje bwana, wewe pia ni kijana Dana.
Ndio, ndio, ndio.
Na huko vijana huko nje bwana, maisha ni mabaya sana.
Mm. Sana, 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 sana.
Maisha ni magumu kwa vijana wetu.
Sana, sana, sana.
Ndio unaona vijana wako frustrated, wanakunywa pombe.
Wanakunywa pombe.
Na maisha ni ngumu kabisa.
Maisha ni ngumu. Sana, sana, sana.
Haya, jiintroduce wewe mwenyewe, mimi nimetaja tu jina. Dan Moen Nyibule anatoka wapi?
Asante, asante, asante sana.
Anafanya nini? Alafu tuongee, si ndio? Yes.
Kwanza kabisa mimi naitwa Dan Moen Nyibule.
Mhm. Yes.
Mimi natoka huko Siaya, kwa constituency inaitwa Ugunja constituency.
Mhm. Ugunja, kule kwa Opiyo Wandayi.
Opiyo Wandayi.
Mm.
Huyo ni future president. Yes.
Kabisa, tunamtakia kila laheri.
Sasa natoka huko Ugunja constituency, mahali inaitwa Sidindi Ward.
Ah, Sidindi, Okay.
Yes, ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Sasa huko ndio nyumbani kabisa.
Huko ndo nyumbani kabisa kabisa kabisa.
Mhm.
Huko ndo nimelelewa. Nimeanza nursery huko Ugunja.
Huko.
Nimeenda class 1 mpaka class 8 Rambula, form 1 mpaka form 4 Rambula.
Eight,
Ni venye tu unajua, by the time nilikuwa namaliza shule, Opiyo hakukuwa mjumbe. Sasa hakuwa amejenga university.
Kweli. Oha.
Sasa hatukukuwa na university kwa village.
Ikabidi muje Nairobi.
Sasa ikabidi tuje Nairobi tusome.
Nairobi.
Ndivyo, ndivyo.
Na we ni mfanyabiashara ama nani ama nani?
Kwa sasa mimi ni mfanyi biashara kwa sababu unajua Cynthia, hii Kenya saa hii kupata kazi sio rahisi.
Yes. Yes. Si rahisi kabisa.
Si rahisi, si rahisi. Unaweza tafuta, unaweza bisha mamilango na utoke uanze kulia.
Yes. Ama waambiwe wacha CV tutakuita.
Tutakuita kesho. Kesho unaona hizo CV zako zinauzwa, wanafanya nao recycling. Yeah, ni uchungu sana.
Hiyo tutakuita, utangoja mpaka
Nakwambia ni ngumu.
Ni ngumu kabisa.
Sana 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 sana.
Kweli ndio maana sasa hapa huwa pia tuna encourage vijana. Unajua bado watu wako na ile akili na pia wazazi wetu.
Yes.
Maanake si vijana peke yake, hata mzazi pia anaona huyu nikishamsomesha mpaka university lazima apate kazi.
Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Kwa ofisi mtoto wa so and so huwa tunapenda kulinganishana sana pale katika village. Amepata kazi, mbona si wangu?
Mbona si wangu?
Unaona Na labda mtu katika biashara anataka kuanza biashara, lakini wengi huwa wanasema kwamba Cynthy Cynthy huwa hatujui ni biashara gani ni nzuri.
Yeah.
Vile vile yani charges ni nyingi sana hata ukianza biashara. Na pia kuna changamoto labda ya hela na kadhalika.
Ndivyo, ndivyo,
Sijui pia yule kijana ambaye anakusikiliza wewe kama mfanyi biashara, Mtu huwa anafaa kuangalia vigezo gani akitaka kuanza labda biashara?
ndivyo. Unajua Cynthia, ya kwanza kabisa, unajua biashara ni kitu muhimu sana, na biashara kwa hii dunia sio hata Kenya peke yake.
Mhm. Yes. Yes. Kweli.
I think in the whole world.
Yes.
Yes.
Mhm.
If you want to do well, you have to be a businessman.
Hata ukiwa umeajiriwa labda.
Hata ukiwa umeajiriwa, unajua mimi ni mtoto wa mwalimu.
Mhm. Yes.
Baba yangu alikuwa mwalimu, mama yangu alikuwa mwalimu, na nikitumia wazazi wangu kama walimu.
Ah. Walimu. Kama walimu.
Baba yangu alikuwa anafanya kazi na serikali.
Yes.
Mamangu alianza kidogo akawacha ya walimu, akafungua shule yake hata ya biashara.
Hiyo walimu. Ah, nice. Biashara sasa hiyo.
Sasa hata wenye wananisikiliza, wenye wanajua, mamangu alikuwa na shule yenye ilikuwa kutoka nursery mpaka darasa la saba.
Yes. Hey, hiyo na hiyo si rahisi kusema kweli Dan.
Yes, na ilikuwa inafanya vizuri, na unajua mamangu alinifundisha biashara kwa sababu apart from passion yake ya kufundisha na kuona watoto wamefurahia, alitumia hiyo passion yake kama biashara, kwa sababu
Vizuri, Mhm. Naam. Mhm. Naam. Unaona akasema wacha ni pia nisiajiriwe, nijiajiri mwenyewe.
nijiajiri mwenyewe. Na unajua alikuwa anafurahia sana akiona watoto wanapita mtihani, na kwa sasa hata nikikutana na watoto wengine walifunzwa na mama, wananiambia mama yako alifanya nikawa mtu mimi saizi niko.
Yeah. Yani ya. Ambao walifunzwa na mama. Unaona?
Na unajua sasa hiyo ni biashara, lakini imebadilisha maisha ya mtu, unaelewa?
Mtu na ambapo tuko hapa kubadilisha maisha ya mtu.
Ndivyo. Sasa kitu umeuliza, mi naweza sema Biashara ni kitu mzuri, lakini mtu anafaa kufanya biashara yenye anafurahia kufanya,
Yes. Yes. Naam. Ehe. Sio eti kwamba nimeona Mama Dana amefungua shule, mimi pia nikafungue shule.
sio kutafuta pesa. Hapana, hapana, hapana.
Yes.
Ukifanya biashara kama sasa saizi kitu yenye inaendelea, hata saizi nimetoka kuona president.
Eh.
Unajua saizi yeye ni president kwa sababu baba ashasema.
Eh. Eh, kweli. Ehe.
Sasa nimeona president ako Eldoret na wanakimbiaji ama watu wenye wanakimbia, wanariadha.
Eldoret, eh. Wanariadha. Jaluo mdomo Kiswahili si chako chako.
Hiyo ndio wanariadha hao.
Wanariadha wale.
Yes. So unajua mwanariadha mwenye ako successful kwa hiyo kukimbia anaweza fungua hata academy ya kuonyesha wale ambao wanataka kuja kuanza kukimbia vile wanaweza
Yes. Kukimbia kweli? Pia Yes.
kuendelea wakimbie vizuri, kutrain and out of that training anaweza pata watu wenye wanaweza sponsor hiyo biashara yake, na so he's using his passion kufanya biashara awe apate pesa apart from hizo gold medal wanapata.
Kutrain nini? Yes. Yake, Yes. Ehe. Unaona vile nakuelewa Dana, unasema kwamba kama labda mtu vile wewe unafanya biashara fulani kama tuchukue huo mfano wa Kipyegon.
Ndio. Yes.
Faith, tunajua kwamba yeye ni mwanariadha na ameshinda medali kadhaa za dhahabu.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo anafaa pia aende katika hiyo field, mfano anataka kuanzisha biashara.
Yes. Ndio.
Asiende field tofauti na yes.
Yeah. Just kwa sababu watu wanafanya biashara.
Biashara,
Ni mzuri kufanya biashara yenye unaelewa na yenye uko na furaha kufanya.
Yes. Fanya, ehe.
Ndivyo.
Wala wewe ni kijana kusema ukweli Dana, ukienda huku nje unatangamana na vijana wenzako, wao yani wanalalamika nini hasa changamoto yao kama vijana?
Ndivyo. Cynthia, malalamishi ya vijana ni mingi.
Hata hayawezi kumalizika.
Nikianza saa hizi, I think tutamaliza next year.
Kesho kutwa.
Si hata kesho kutwa. Tutamaliza next year.
Yes.
Kwa sababu changamoto ziko mingi. Na si hata kwa vijana peke yake, ni kwa kila mtu.
Yes. Kila mtu,
Wanawake, wazee, kila mtu mwenye ako kwa hii dunia anapitia changamoto mingi sana, ndio.
Yes. Dunia. Moto. Yes. Lakini sasa kama za vijana wao haswa, labda the major ones.
Sasa changamoto yenye vijana wanapitia haswa kwa biashara, kwanza ni mentor.
Yes. Yara, Hawana mentorship.
Hawana mentor. Hiyo ni kwanza, kwa sababu unajua watu wengi husema unahitaji pesa, but hapana, hapana.
Yes. Naam. Ya kweli, sijui pesa nyingi tena sana.
Ndio ndo maana nimesema kitu unahitaji kama mwanabiashara ni passion, kwa sababu the moment uko na passion utapata hata, for example, wacha nitumie mimi mwenyewe.
Naam. Biashara, yes. Sio pesa. Mwenyewe. Kweli.
Mimi vile nilimaliza shule,
Sasa ya university ama college.
university, of course nilitafuta kazi nikakosa.
Kabisa. Kama kawa.
Yeah, nikakosa.
Kutafuta muhimu.
Na hata nitumie, nilikuwa ninafanya kazi kidogo, nikasimama kiti ya MCA huko Sidindi.
Kidogo. Oh, baada ya kufanya kazi.
Sasa baada ya kufanya kazi, yeah, kidogo, yeah, work, yeah, for some months, yes.
Uko umeajiriwa yani? Yes. Oh, hata mwaka ukumaliza.
Ah, ilikuja tu, unajua tulikuwa kwa handshake hiyo 2021 2022, so niliajiriwa kidogo, na baada ya kuajiriwa nilikuwa naenda kusimama kiti cha MCA kule nyumbani, lakini unajua vile IEBC imeweka, lazima uache kufanya kazi ndo uweze kung'ang'ania kiti.
Oh, ya handshake. Kidogo. Yes. Oh, kule nyumbani sasa. Ya kweli kweli. Kuvai. Yes.
Sasa vile niliwacha kazi nikasimama, vitu pia zikaenda shagla bagla, ikani
Ah, si kikakuramba bwana, eh? Ikakuramba.
na unajua mimi ni kijana.
Ni kijana bado.
Sasa tukaanza kucampaign, tukafanya maneno, na mpaka sahii hata baada ya kufanya siasa mingi unapata unaenda kwa wenye ulisupport, kwa sababu unajua siasa ni teamwork, huwezi kuwa peke yako, na hata hao wenye una support kama vijana, unajua vijana watumiwa kwa siasa sana vibaya sana sana, yes.
Yes. Mengi. Yeah. Ni kweli hauwezi kuwa peke yako. Sana tena kutumiwa vibaya. Yes.
Sasa unapata umejitolea, uoni familia yako, unasimamisha maisha yako.
Yes. Yako.
Hata kama unapata kuna wenye wako shule wanawacha shule, watu wanaacha biashara zao.
Naam.
Ndivyo,
Na pia pesa zinatumika, siasa inatumia pesa nyingi. Naam.
na time.
Na time, yes.
So unapata unafanya, unakimbia huku na kule, ikifika saa zile watu wanatafuta kazi, I can tell you, vijana wapatiwi nafasi.
Na, yes. Sasa, kutafuta kazi kusema kweli bado
Hata kwa hao wenye watu walikuwa wana support hawapati kazi.
pote, Unaenda kubisha mlango, labda huyu mbunge mfano umemsupport sana, wasema wacha niende nione kama atanipatia kazi.
Saa hizo sasa anasema huyu kijana anataka nini?
Una hata kujui sasa.
Hata kujui sasa. Yeah, so hizo ni tu changamoto zenye vijana, like sasa mimi nishapitia, ndo vijana wengine pia najua wanapitia Kenya mzima.
Yes. Wamepitia mambo kama hayo.
Ndio, ndio.
Kweli kabisa. Na ulipokuwa ukiongea Dan, nimekusikia ukizungumza mambo ya kuanzisha biashara kama vile mamako alikuwa mwalimu na akaanzisha hiyo, kumaanisha na hiyo ni kitambo kidogo, sio?
Ndivyo. Ndio. Ni kitambo sana, yeah.
Ambapo hata ilikuwa hakuna eti mambo ya biashara kama hizo nyingi kama vile saa hizi, unaona?
Hakukuwa. In fact ilikuwa hiyo shule ya mama yangu ilikuwa mahali inaitwa Rambula.
Yes.
Rambula iko Magoya huko Ugunja.
Yes. Ugunja, yes.
Na hiyo biashara ilifika wakati it was a communal thing.
Unaona?
Kwa sababu people embraced it. Na unajua ilikuwa biashara, haikuwa kitu ya serikali.
Kabisa. Na mimi nakumbuka hizo nyakati ni kwamba ilikuwa ni ngumu sana hata kukuwa na hiyo idea eti kwamba unaweza fungua shule yako private. Yes.
Na alifungua ikafanya vizuri, na kwa bahati mbaya alikufa.
Vizuri, Yes. Aliaga dunia, pole.
Aliaga dunia. So hata vile alikufa iliendelea, lakini watu walikuja kulia kwa sababu alibadilisha maisha ya watu wengi sana.
Ikaendelea. Sana, Maisha, Kwa hivyo ina maana kwamba pia kama mzazi anafaa, ana jukumu la kumfundisha mtoto wake akiwa mdogo kuhusu biashara.
Ndivyo, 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 ndivyo. Kwa sababu ukiangalia hata watu wengi wanapenda kutumia example ya other people.
Yes.
Unajua watu wengine
So and so, so and so.
ukiangalia watu wengi wenye wazazi wao wako na pesa, moja kwa hiyo family utapata kuna wenye wana take over na watakuwa na advantage kwa sababu they have experience na they also have a mentor.
Kweli. Yes,
The first thing nilisema, you need a mentor.
Ni mentor.
So you see, ukishakuwa na mentor yenye ni mzazi wako, na vile tunajua wazazi wetu always mean well.
Yes. Kabisa, hakuna mzazi anaweza takia mtoto vibaya.
So exactly. Sasa mtu yote ako na mentor, nakwambia ataenda vizuri sana.
Ataenda mbali.
Ndivyo, ndivyo.
Kwa hivyo ile kitu tu vijana wetu wamekosa ni hiyo inaitwa mentorship.
Mentorship, yes. Yes.
Kweli kabisa. Na vile vile Dan, maswali ni mengi sana hapa.
Ndivyo. Mimi nitajibu.
Maswala ya hizi kuchagua kama courses pia katika universities, katika colleges zetu pia imeshinda pia wengi sana, kwa sababu bado ni kama ambaye watu wanaigana ama mtu una copy mwingine, ya kwamba pale labda katika village ile mmetoka pale Sidindi, kwa sababu Dan ameenda kufanya hivi, basi pia wacha huyu akafanye hivi ama mtoto wangu akafanya hivi.
Ndio. Ndivyo, ndivyo, ndivyo.
Pia unaweza kuzungumziaje mambo haya?
Hiyo pia iko na unajua kitu yenye watu wengi wako nayo, most especially vijana, wako na ma role model, which kukuwa na role model sio mbaya, lakini hata ukiwa na role model, kuna niki grow up, kuna mtu alikuwa ananiambia ati ukitembea kwa kiwanja mahali ng'ombe inachunga, wanachunga ng'ombe,
Ni vizuri. Yes. Ukikuwa. Ng'ombe. Yes.
na unajua ng'ombe inafanya fanya maneno hapo kwa kiwanja. Sasa hata ukifuata huyo mtu mwenye anachunga hiyo ng'ombe, ukiona amekanyaga mahali ng'ombe imefanya maneno yake, haukanyagi kwa sababu amekanyaga, unaruka hiyo mahali amekanyaga, mahali ni chafu, unakanyaga mahali ni safi.
Ng'ombe. Kanyaga, Yes. Ni safi.
So hiyo maneno ya ukikuwa na role model, hiyo ndio kitu inasumbua watu wengi.
Moja, Watu wengi.
Ukiwa na role model, ukiona amefanya tuseme political science, kama mimi mwanasiasa, hata unataka ufanye political science hata kama uelewi, wako amefanya political science.
Oh, kwa sababu ile role model wako amefanya.
So kitu mimi naweza sema ni hata tukiwa na role model kama vijana, hapo bado tunarudia mentor, kwa sababu najua ukiwa na mentor mwenye ana who means well, ukienda umuulize, mimi sasa nataka kufanya course, unaona naweza fanya nini?
Yes. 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 Kwa kweli. Hata
Alafu atakuuliza wewe unapenda nini, interest yako iko wapi?
interest yako iko wapi?
Sasa out of your interest hata anaweza kukuguide, but hata akikuguide, decision bado inafaa kukua yako wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndo mimi nimesoma, na unajua ukisoma huko kwa college ama university kuna units yenye utapata hata unaenda kufanya unit yenye ni hesabu, na wewe maybe wewe si kama mimi na hesabu,
Yes. Mwenyewe, kabisa. Yes. University. Na labda uko poa. Pia ni pamba na moto. Mpatani.
sisi ni kama ni kama ODM na corruption, hawaelewani.
Si pia kuna
Sasa kitu mimi naweza sema it's kila mtu anafaa kupata a good mentor na wenye pia ni mentors wa mentor vijana vizuri.
Yes. Better, Vijana.
Ndivyo.
Kabisa, mentorship ndio ina apply kote kote.
Yeah, kote kote kote.
Na wewe unaona, je, vijana wetu nao wako tayari kufanya hata hizi kazi ambazo si za ofisi? Ukienda huku nje ukiongea na wao, wako tayari ama wao tu bado hizi kazi rejareja, wanaziita rejareja, wanaona labda hazina pesa, na ilhali kusema ule ukweli, Dan, hizi kazi ambazo wanaita rejareja zina pesa nyingi sana.
Ndivyo. Ndivyo.
Utapata mtu anasukuma hii troli, anakuambia anaenda tena 2,000, 3,000 nyumbani kwa siku, ambao ni pesa nzuri sana.
Kabisa.
Hata ameshinda yule ambao amekaa kwa ofisi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni.
Ndivyo, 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 ndivyo.
Vijana wetu wako tayari ama bado yani wana uvivu fulani?
Kwanza kabisa, Cynthia, vijana wako tayari. Mimi ni mmoja wao. Mimi siko kwa ofisi yote na nafanya kazi ya mkono huku huku na huko.
Wow, yeah. Oh, yeah, kweli.
So hiyo inakwambia vijana wako tayari na already wanafanya kitu yenye serikali pia inafaa kuingilia kati, kwa sababu unajua hata kama unafanya hizo biashara ndogo ndogo inahitaji vitu mingi sana.
Yes. Yes. Nakati, Ndogo ndogo, Kweli.
Tunahitaji amani, tunahitaji vitu mingi yenye serikali inafaa kuingilia pia kati.
Yes.
Ndivyo. But kitu naweza kuambia, vijana wako ready kabisa kufanya kazi ya mkono.
Na hao vijana ambao tunawaona irresponsible ni kina nani? Maanake watu wanasema kwamba Cynthy Cynthy, sijui hao vijana wetu tutaongea nao kivipi? Kijana ameingilia sasa ni kulewa, kijana ameingilia muguka. Mwanzo hiyo muguka ndio ina, kwa sababu ni bei rahisi. Watu wananunua tu na kutafuna. Tutasema ni nini, yani ni wapi wamekosewa mpaka waende njia kama hiyo?
Unajua vijana hizo nayo ziko. Unajua kwa dunia mkiishi watu lazima watoke tofauti tofauti. But big tunajua ama naelewa ni ukipata kijana ako kwa drugs, let's say hizo mogoka, bangi nini,
Nini,
ni mzuri saa zingine, Cynthia, kukaa na wao.
Yes.
Wao pia wakipata mentors, mtu anaweza awadharau, akae chini na wao, awaulize shida ni nini, ni kwa nini unafanya hivi?
Yes. Nini,
Kwa sababu Cynthia, unajua watoto ama vijana wakizaliwa ama just young people, in the process of life wanapitia mengi.
Mengi ya kabisa.
Kuna wenye unapata wamewachwa na wazazi, wazazi wao wamewadisown, wameaga.
Yeah. Wameaga, ama wameaga.
Unapata kuna wenye wazazi wao pia ni walevi.
Wakapata labda pale.
Unapata kuna wenye wamezaliwa hata wakatupwa.
Yes.
Sasa wewe umezaliwa ujue hata kwenu ni wapi na unatoka wapi, ujue wazazi wako, ujue hata mtu mmoja wa kwenu, unaona?
Na wapi? Ujue hata mtu mmoja wa kwenu, hata. Yes.
Kama kuna mtu wa reggae juzi alikufa, though mi ni mwanakristo kidogo, lakini kuna msichana juzi nilisikia alikuwa na shida na baba yake, huyu mwenye alikufia ugonjwa wingi, sijui anaitwa, nimesahau jina.
Yes.
After kukufa yake ndo tulisikia story yake.
Okay.
Alikuwa baba yake alimwacha.
Nini na nini, story nyingi tu hizo.
So story mingi kama hizo. So unapata mtu kama huyo akigrow na kuje kujua, wewe unaweza jiuliza huyu mtu wako sawa, ako na career, na kwa nini hako hivi?
Yeah.
Na maybe ako na child traumas, maybe hata alibakwa nini, so yeye anaona ako useless, unaona?
Yes. Nini, yes.
So
Lakini sisi huku nje tunamuona tofauti.
So unajua saa zile ushajiona hivyo, now the only thing most people throw themselves at ni ulevi.
Ni ulevi,
Lakini ninakwambia hata kuna watu wengi ushaona
Kuna mambo mengi behind hiyo ulevi.
Kuna hiyo ulevi, but hata hiyo mtu mwenye anakunywa pombe kwa sababu hii Kenya tuko na rehabilitations. Ukichukua mtu kama huyo, umwongeleshe, ummentor, umpeleke rehabilitation, ninakwambia ata transform.
Yes. Sisi tumezoea kujudge watu sana.
Hiyo kujudge ndo mbaya. Hiyo kujudge, unajua ni sawa, binadamu huwezi wakataza kujudge watu, lakini kama sisi wana Kenya, tuseme kwa sasa sisi tuko wa Kenya, kama tunaweza chukua jukumu, kuangalia kuchukua vijana wenye wamepoteza njia, mwelekeo, na tuwalete tuwaguide vizuri, nakwambia tutakuwa na nchi mzuri sana.
Kujaji, Kenya wote. Yes. Mwelekeo. Nzuri sana.
Yeah, because some of them wanatokea wanakuwa great leaders in their families, in the business industry and in different industries.
Leaders, kweli. Yeah, yes. Wewe usione tu kijana amepotoka ukaanza kusema, "Oh, huyu kijana ni mang'aa, ski naweza kumtupia."
Hapana, hakuna Cynthia, acha nikwambie, hakuna mtu mang'aa dunia.
Yeah. Dunia, ehe.
Hakuna hata mtu mwenye akona, hakuna mtu ni mang'aa.
Badala wewe mtu mzima ukae umuite, "Kijana wangu, msichana wangu, hebu nielezee ni nini mbaya."
Nini mbaya?
Umsikize pia labda anahitaji pia mtu wa kumsikiza.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna mazoea kuwa dismiss.
Ndio.
Yes.
So I think ni tusijudge vijana, yeah, tuwasikilize.
Ya, Na kama wazazi, kabla tujachukua break, alafu turudi tena tuongee, tumalizie malizie mjadala wetu. Na kama wazazi pia, kuna mahali tumekosea kama wazazi.
Ndio. Kuna mahali saa zingine wazazi wanakosea, si wazazi wote.
Nakosea. Wote, ehe.
Unajua pia wazazi pia ni binadamu tu na hakuna mtu ako perfect, lakini kuna mahali pia wazazi
Yes. Changia.
changia, ndio. Yes.
Kwa hivyo wazazi pia
Wanachangia outcome ya watoto wao.
Mtoto wao, ehe.
Kwa sababu ukiangalia, unajua Cynthia, mimi nimeishi nyumbani.
Naam. Umeishi, by the way, umeishi mashambani, eh?
Mimi nimekuja Nairobi, hii Nairobi nilikuja, I think siku ya kwanza kukuja Nairobi ilikuwa after class 8, na tena siku ya pili nilikanyaga Nairobi ilikuwa after nimemaliza form 4.
Form 4, sasa huja university. Lakini alikuwa wewe maisha yako yote ni ya kule mashambani.
Ya nyumbani na nyumbani utapata watu wengi wanabaki nyumbani kwa sababu vile wamelelewa.
Yeah. Bani, Lelewa.
Yes.
Ehe.
Si, watu wengi wenye kwa nyumbani wenye hawana mbele wala nyuma, si kwa kupenda kwao.
Nyuma, eh.
Yes. Kuna watu wenye hata saizi ukiwapatia opportunity, they can be great people in a span of very few years.
Nini pia, Ni kwa sababu ile nafasi hawajapatiwa.
Nafasi hakuna, ndivyo.
Na pia umezungumza vizuri hiyo mambo ya nyumbani. Dan, watu wengi wao wanajua kwamba maisha yanapatikana Nairobi. Maisha mazuri yanapatikana Nairobi. Kule nyumbani basi ni mashambani, labda uje Nairobi uchume uende ukaendeleze kule nyumbani. Lakini ukikaa nyumbani kama kijana, unazeeka haraka ama pia hautakuwa na mwelekeo. Una usemi gani kuhusiana na hivyo kwamba maisha tu yanapatikana katika towns na si Nairobi peke yake, labda Mombasa, Kisumu, Eldoret, Saini town na mambo kama hayo?
Vile naweza jibu hiyo, kusema ukweli, hiyo sio ukweli.
Ehe.
Kama sasa mimi, Cynthia, saizi
Ehe.
I spend most of my time nyumbani.
Ehe, nyumbani kule.
Nyumbani kwa sababu mimi ni mkulima.
Wewe unaishi huku Nairobi, lakini mara nyingi unapatikana wapi?
Naishi Nairobi. Hata jana mtu ananijua nilikuwa nyumbani, watu wenye wananisikiliza.
Unajua jana ulikuwa nyumbani.
Na kesho tena saa 2 nitakuwa nyumbani.
Kesho saa 2 asubuhi utakuwa nyumbani.
Nitakuwa nyumbani.
Kwa hivyo wewe ndio waishi Nairobi, lakini muda wako mwingi uko nyumbani.
Na nimekuwa Nairobi Monday, nikatoka Tuesday, nikakuja hapa tena, nilikuja jana, tena kesho narudi, tena Monday niko Nairobi.
Ehe. Ehe. Yes. Jana, ehe. Unaona, eh. Sasa hiyo tutaisema vipi, eh?
Sasa kwa sababu ninasema hivyo, nisha experience both maisha ya nyumbani na Nairobi, Kisumu, nishaishi Kisumu pia.
Yes. Nyumbani na ya hapa Nairobi, ehe. Yes. Sumu, aha.
So kitu naweza sema ni unajua saizi teknolojia inabadilisha vitu mingi, na kusema ukweli, kama mtu amegrow nyumbani, tamaa ya kila mtu, kwa sababu unajua tukigrow kitambo tulikuwa na relatives wanaishi Nairobi.
Naam. Yes. Mingi, ehe. Nyumbani, eh. Ni kuja mjini. Eh. Waje Nairobi. Na walikuwa wanaturingia sana wakija mashambani.
Wakirudi nyumbani, hata kama waringi wana maybe ni wako tu kivyao, but unajua unapata mtoto anasema Kizungu.
Na wewe hujui.
Na mimi siku ya kwanza yenye ningeanza kuongea Kizungu vizuri,
Kizungu ni kuanzia class 7 huko ama form 3.
hata 7. Sasa kama mimi Cynthia, mimi nimefanya Kijaluo as a subject mpaka class 6.
Yes. Ah. Kijaluo, Kijaluo, Kijaluo.
Mtihani ya Kijaluo.
Ah, ah.
Ukweli.
Hata Kiswahili hamfanyi, ni Kijaluo tu.
Kiswahili tulikuwa tunafanya, lakini unajua sasa ilikuwa Kijaluo ilikuwa inatusaidia upite mtihani kwa sababu Kiswahili haikuwa yetu sana.
Kidogo kidogo, eh. Sasa ni ukweli, eh. At least ukishajua ile Kijaluo ukifunzwa unaweza kutranslate vizuri.
Exactly. So unaona sasa unaona wewe ukifanya Kijaluo as a subject nyumbani, mtu mwenye anasoma like hapa tuseme hapa Nairobi, Nairobi School, Nairobi Primary, Kilimani Primary, Wafanyi Kijaluo.
Yes. Ehe. Nyumbani, ya. Nairobi, ehe. Ehe, ya kweli. Ehe.
So wakirudi wanafanya tu Kiswahili na Kizungu.
Na Kiingereza.
Na hiyo shule pia wamewekwa, wanasema Kiswahili na Kiingereza.
Yeah, Kiingereza.
Sasa wakikuja nyumbani wako tu kivyao, mostly Kiingereza.
But mostly Kiingereza.
Sasa akikuja nyumbani, wewe unaona mtoto mdogo anasema Kiingereza.
Una admire.
Unaanza kujiuliza kwani mimi nilikosea wapi?
Really? Wapi kumbe?
Lakini huko tu sawa. Sasa unaweza sasa ukikuwa mkubwa, tamaa inakuwa ukiwa mzazi.
Ni kweli.
Hata mimi mtoto wangu aweze kusema Kizungu.
Hata Kiingereza.
Sasa kila mtu anataka akuje Nairobi, lakini naweza kukwambia saizi kuna shule nyumbani yenye pia iko saizi inafundisha watoto Kizungu, Kiswahili wanaongea vizuri, na saizi everywhere.
Nyingi sana mashambani. Nzuri, At least, ndio. Unajua sasa hivi kusema ule ukweli Dan, hata si ile miaka tulikuwa tunalelewa kwamba mashambani ilikuwa ni mashambani, yani mpaka hata hutaki kwenda, labda ukitoka ukija mjini hutaki kwenda. Lakini siku hizi mashambani kuna improvement ya hali ya juu. Barabara zipo, maji yako.
Yeah, ziko yeah, hiyo ni ukweli and unajua sasa kama mimi, na sisemi kwa sababu mimi natoka Nyanza, tunafaa kusema asante sana kwa baba yetu Raila Amolo Odinga kwa sababu 10 years ago alileta kitu inaitwa devolution.
Yes. Yeah.
Na kitambo tukikuwa nyumbani, watu wenye walikuwa wanaheshimiwa ni walimu, kwa sababu hiyo tu ndo kazi ya serikali nyumbani.
Kabisa. Ndio ilikuwa kazi ya kila kabisa. Na pia kwa ukimaliza form 4 ambiwa uende TTC.
TTC. Sasa unajua vile Raila Amolo Odinga baba alileta devolution kwa counties, ili ugatuzi.
Ugatuzi. Yeah.
Hiyo nimeshika sasa.
Yes.
Alileta ugatuzi, imebadilisha maisha ya watu wengi sana.
Mambo mengi. Kweli, kweli.
Saizi nikuambie Cynthia, hata nyumbani ukienda watu wanajenga manyumba mzuri mzuri, watu wanapeleka watoto wao mashule nzuri.
Yeah. Ah, nzuri nzuri sana. Mpaka mimi nakwambia Dan, nikienda nikichukua leave nikienda nyumbani, huwa sitaki kurudi Nairobi kwa sababu yani kile ambacho kiko nyumbani ndio kiko Nairobi, unaona?
Ndio. Like sasa kama wewe unatoka Mombasa, angalia kitu Joho amefanya.
Amefanya kubwa.
Hata apart from kukua tu, Mombasa is a city or a town.
City,
Devolution imeleta that governorship na hiyo governorship imeleta a lot of employment.
Yes. Kabisa.
Sasa and I can tell you, as time inaenda, kuna vitu nyingi zinaenda kubadilika na watu wengi wataanza kuenda kurudi nyumbani, kwa sababu hata saa hii barabara zetu za nyumbani courtesy of devolution zinakuwa nzuri.
Yeah. Yes. Kubadilika, Nyumbani, Nzuri sana. Nzuri kabisa.
Like sasa kama mimi barabara yenye naenda kwetu na kwangu saizi najaribu kujenga.
Na kwako, kweli.
Mimi najenga kwa barabara na hiyo barabara saizi hiyo barabara unatoka kwa barabara unaingia kwa boma na hiyo sio kitambo, lazima uingie mali msituni, unaona so
Unaona. Unaingia kwa nyumba. Si kama kitambo ulikuwa upige msitu, Msituni, kabisa kweli. So kuna improvement kubwa sana.
courtesy of Raila Amolo Odinga, hiyo lazima useme.
Yaani Dan umeingilia siasa. Courtesy of devolution, sio?
Courtesy of devolution, ndio, ndio.
Kweli kabisa. Na mambo ya ukulima kabla hatuja break. Naona tunaongea vizuri kabisa, mafunzo mazuri sana. Ukulima ukoje ukulima pia kwa wale ambao wangependa kujiingiza katika kilimo? In fact, kilimo cha saizi kabla hujaongea Dan, mimi nikiulizwa anasema kilimo cha saizi ni ghali, very expensive. Unajua kitambo wazazi walikuwa wanaenda tu ngo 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 ngo, mchanga anaweka sijui nini, sukuma wiki inamea. Lakini siku hizi unaambiwa sijui toje manyua au sijui dawa nini. Yani kitambo yani igrow inakuwa ni process kubwa sana ambapo pia utatumia pesa.
Well,
Yes.
inalingana na kilimo unafanya.
Fanya.
Like mimi ni mkulima, niko na shamba yenye sisemi tu, hata watu wenye wako nyumbani wanajua.
Yes. Wanajua, shamba unafanya ukulima wako pale.
Mingi sana ndio. Sasa ukulima, unajua hiyo ndo maana pia shule ni mzuri.
Yes. Kweli.
Na apart from shule, NGOs pia imekuja inasaidia wale wenye hawakuenda shule. Wanawapatia basics education about farming.
Yes.
And nyumbani
Yes.
sio expensive, most especially kama uifanye large scale, kwa sababu nyumbani ukiwa kama mimi niko na ng'ombe,
Maziwa pale.
hiyo hata si maziwa. Unajua ng'ombe, ukiwa na ng'ombe mbili ama tatu, huko kwetu tunaita kuldok.
Tatu,
Sasa hiyo mahali ng'ombe zinalala ziko na hizo vitu zinatoa, sijui inasemwaje kwa Kiswahili, hiyo cow dung.
Yes. Yes.
Sasa hiyo cow dung unaweza Collect, utengeneze nao compost, ukuwe manure mzuri, uende ulime nayo.
Mhm. Mbolea ile.
Na I can tell you, mimi sijawahi nunua mbolea.
Mbolea, ni hiyo hiyo tu.
Mimi, in fact, mimi nikifanya huko ukulima nyumbani, kwa sababu sina ng'ombe mingi, niko tu na kidogo tu chache.
Nyumbani, Mingi, yes. Kidogo, kiasi,
Yeah, so nachukua manure kwa watu, boma za watu wenye wako na mang'ombe.
Mang'ombe,
Unachukua wheelbarrow, kama sasa wheelbarrow moja ni 80 bob.
Unaona? Pesa kidogo sana.
Ndio, sasa ni pesa kidogo. Sasa ukichukua hata kwa boma, unajua saa zile pia umechukua, umepatia huyu mtu pesa. So hiyo pia ni source of, anapata ka kitu, source of income kwa mtu.
Income mtu. Biashara inaendelea hapo.
Inaendelea. Sasa unajua ukichukua chukua and then you keep, ni kitu yenye inatuumiza sana kwa ukulima, most especially ni tunataka tulime saa zote.
Yes.
Sasa kama saa hii kwetu, sasa kama kwetu unapata mtu amelima January, tena saa hizi tumetoa mahindi juzi, tena anataka kulima.
Msimu huu, msimu huu. Yeah. Anataka kulima tena. Huu mwezi wa 8.
So unajua hiyo hata kama unataka kutumia natural fertilizer hii yenye mchanga yenye tumetumia, sasa mchanga pia inakuwa exhausted.
Mchanga nao pia. Inachoka kweli.
Sasa inachoka kama tu binadamu. Sasa inabidi uanze kununua mbolea, lakini ninaona
Yeah. Ukiulizwa wewe kama Dan unasema kilimo hapana, kiko tu sawa. Sio kwamba ni ghali.
iko sawa. Iko sawa. Na kuna people who are doing so well in kilimo.
Kilimo sana.
Yeah.
Mtu analima vizuri, anauza, unaona?
Ndio.
Anapata pia chakula chake cha pale nyumbani.
Ndio. Yeah, hata sisi, mimi tukikuwa wakubwa, tulikuwa tumepanda sukuma.
Yeah. Yes.
Na kwa sababu sasa tulikuwa walimu wenye tulikuwa tunaishi nao sana, walikuwa walimu. Na unajua sio kila mtu anaweza fanya kilimo.
Yeah, kweli.
Sasa mamangu na babangu walikuwa wanauza sukuma.
Sukuma,
Sasa unapata jioni mtu amekuja kuchukua ya 20 bob. Na unajua kitambo 20 bob ili ungenunua hata credit.
Unaona? Ilikuwa pesa nzuri. Kweli, na upige simu.
Lakini saa hizi huwezi nunua credit ya 20 bob, unajua.
Lakini kuna watu
So kilimo ni mzuri, whether it's a small scale ama large scale, ni mzuri sana.
Large scale farming, Kweli kabisa.
Yeah.
Wacha tupumzike kidogo dada.
Asante, asante.
Ndio tukirudi sasa pia tupokee simu na tuongee pia, je, vijana wana nafasi katika siasa zetu ama bado ni wale tu wa kitambo ndio bado wanapatiwa nafasi?
Asante. Ndio. Ndio. Ndio.
Tukirejea, sio?
Asante sana.
Basi msikilizaji, dakika 18 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Unayesikiliza ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Dan Moen Nyibule anaongea vizuri sana. Bila shaka kama wewe ni kijana umeelimika, wewe ni mama, wewe ni baba pale nyumbani, tunazungumza na wote wote pale. Kwa hivyo kama una swali lolote ama maoni, unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0700176699 ama pia katika mtandao wa X @RadioTaifaFM, @Cynthia_Anyango1, niweke hashtag kazi burudani. Hapa kabla sija break, naona kuna ujumbe kutoka kwake Mheshimiwa Ledama Olekina. Anasema kwamba nimepata shilingi 300 kutoka kwa wakaazi wa kule Meru. Watu wamenitumia shilingi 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 shilingi, wakaniambia kwamba Meru, ama akasema Meru residents greet me ahead of Kawira's ouster. Tunajua yale masaibu ya gavana wa jimbo la Meru, Kawira Mwangaza. Kwa hivyo naona hapa maseneta wengi sana wakitrenda wakisema kwamba bwana, tunatumiwa shilingi shilingi nyingi sana, wanasema kwamba watakuja kutusalimia. We, mambo gani hayo? Haya, wacha tukirejea basi msikilizaji, unapiga simu ili kusudi kuuliza maswali yako ndani ya Kazi Burudani. Good morning.
Unasikiliza Kazi Burudani.
Mr. LG. Habibi Lozi, kipenzi changu changama, nina wewe hadi milele. Komesha wachokozi, wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Oh, mbona akae tayari, maana bado movie ilitrenda na usiku ni kumate. Oh my baby boo, ning'ate ng'ate.
Unasikiliza Kazi Burudani.
Chotaka sanafsi ubasi sabuni kwangu siwe na wasi, nishaacha uhuni hata kama moyo jiko basi wendo wangu kuni mapenzi soka nipe pasi ntie nyavuni tena wasikutishe kwa jumbe zao za kata mindo kamati kuu hapa jimbo umepata mahaba ni tashtiti na bebi unayajua siwezi fanya ya shishi uchebe kukubutua wambie na ibilisi kutu wanajisumbua mfupa kashindo fisi wa upaka utawaua dodo dodo nimeokota dodo na mchani wake nimeokota dodo shauri zake Simba nimelipata dodo nimeokota dodo na mchani wake omi mwenzenu dodo shauri zake na nitawachoma
Litawachoma sana, litawauma, litawachoma sana, kwa roho mbaya zenu litawachoma sana, na hatuachani litawachoma sana.
Asa baby nicheze shengo ngondo ngondo igwango atulicheze ngondo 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 igwango
Timwili timwili tutibwilike mpaka kupambazuke. Ai no no.
Anaitwa Zuchu kutoka kule Tanzania, anasema litawachoma sana eh? Litawachoma kabisa. Naona hapa nimekuelezea maseneta wanasema ni nini jamani? Mtuache tufanye kazi yetu. Hii mambo ya kututumia shilingi shilingi mpaka inafika 20,000 mpaka inafika 10,000 simu zina block. Ledama Olekina wa kule Narok, seneta ametumiwa shilingi shilingi mpaka zimefika 300. Wakienda kujadili hatima ya gavana wa jimbo la Meru Kawira Mwangaza, ambapo tunafahamu fika kwamba amekuwa impeached na lile bunge la kaunti ya Meru na wale MCAs hivi sasa ni mara ya tatu. We, huko naona kuna mambo. Dakika 13 zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Msikilizaji, ikifika saa 6 kamili utapata muktasari wa habari wa saa 6, alafu tuingie katika awamu ya tatu ambapo ni makala kutoka China siku ya Alhamisi ya tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024, na mimi hapa ni Cynthia Anyango. Karibu tena Dan.
Asante sana.
Kuna Acheng Oricho kutoka kule Kongowea ananiambia kwamba Cynthy Cynthy, Dan anaongea vizuri sana na mafunzo mazuri sana kwa vijana wetu.
Asante, asante.
Anasema na Kenya amesema ni ukweli kabisa, mwambie mimi ni wa kwao, ni msichana wa Ligega.
Barikiwe. Oh, hiyo ni kwetu kabisa.
Hiyo ni home kabisa.
Hiyo ni home kabisa. Hata jana nilikula lunch huko.
Huko basi anasema pia anatoka huko bana.
Okay.
Dan, kabla hatujashika simu hapa, na msikilizaji unaweza kupiga simu vile vile kwa 0700176699. Tumemsikia vizuri Dan Moen hapa akizungumza na vijana wetu na vile vile wazazi na Wakenya kwa ujumla na mpaka kwa serikali.
Yes. Yes. Yes.
Ni kwamba wewe ni kijana ambao ulijitosa mapema sana katika siasa Dan.
Ndivyo.
Vipi ile field? Huo uwanja wa kisiasa, vijana wanapatiwa kipaumbele ama bado vijana wanafinyiliwa?
Vijana bado wanafinyiliwa. Sana sana huko kwetu Nyanza, vijana wanafinyiliwa kabisa kwa sababu wanaambiwa bado ni wadogo, hawajui.
Wanaambiwa bado ni wadogo.
Lakini si unaona saizi ikifika saa zile kuna maneno, sasa sisi ndo tunahitajika.
Ndio wao wanahitajika. Lakini ikiwa ni kwenda pale kutaka tikiti,
Lakini sasa ni kwenda kama unaenda kuwa represent au kuamini. Lakini kuna places zingine kama Rift Valley, lazima niwapongeze kama wananisikiliza.
Yes. Kweli. Wanasikiliza vizuri sana.
Wanafanya kazi mzuri sana kwa sababu Rift Valley tuko na MP wenye ni wadogo wadogo.
Nzuri. Vijana wengi sana.
Actually most of them, I'm looking up to them.
Hata senators.
Yeah.
Kwa hivyo pale Nyanza ndio kunahitajika marekebisho kidogo.
Nyanza tunahitaji marekebisho.
Marekebisho.
Ndio.
Wanatoa sababu gani labda kutowapatia vijana nafasi?
Unajua Nyanza, vile ninaelewa ni maneno ya wazee.
Ni mpaka wazee wakae chini.
Unajua wazee wakae chini. Hiyo maneno ya wazee
Wakae chini.
naona saa zingine inatusaidia, but kwa maneno ya uongozi inatuumiza.
Yeah. Naumiza,
Kwa sababu sasa kijana ukitaka kusimama unaulizwa unajua nini, uko na nini, uko na bibi, uko na boma.
Yes.
Na huyo mzee mwenye anakuuliza uko na boma, ye mwenyewe hana hata boma.
Oh, unauliza kama uko na bibi. Hana
Unaelewa? Yeye anakuuliza uko na boma na yeye mwenyewe hana boma.
Hana boma.
Anakuuliza uko na vitu zenye zina maana. Kwa sababu unajua Cynthia, uongozi ni roho. I can tell you, uongozi ni roho.
Yes.
Hata Raila Amolo Odinga, for example, watu wengi wanasema huyu mtu achoki, shida yake ni nini?
Yes. Amezeeka.
Amezeeka. Lakini baba hajazeeka. Baba bado ni kijana. So watu wanauliza vitu vingi, lakini mimi kitu najua baba ako na roho. Na ndio maana hata saa hizi unaona alikuja akasaidia Kenya na Kenya kuna amani. Kwa sababu Kenya, Cynthia, tungekuwa na kelele, hata wewe ungekuja kazi, hata mimi singefika hapa.
Yes. Yaani watu wengi wangekwama.
Sasa siasa ni roho ama to lead anywhere, even in our families, yeah, inataka roho nzuri, yeah, kujitolea.
Yes. Yes. Lakini vile vile nikikurudisha nyuma, Don, wanasema kama uwezi kuchunga familia yako utawezaje kuchunga ward ama eneo bunge?
Ndio.
Kwa hivyo uongozi mwema kwanza unaanza na familia, ambapo ni vizuri kuwa na familia pale.
Ni mzuri, ni mzuri, lakini kuna watu wenye wanaweza kuwa wako na familia, ndio, na wanaongoza vizuri, na pia kuna wenye wako na familia na wanaongoza vibaya.
Yes. Lakini wanaongoza vizuri.
Sasa kuongoza, wacha nikwambie, kuongoza ni roho ya mtu mwenye anaongoza, ndio.
Isiwe yani ni kama kikwazo hicho. Isiwe kigezo eti kwamba lazima uwe na familia.
Kwa sababu kuna watu wengi hata wajumbe wetu, eh? Hata Governor Tundo, I think you need a spouse because there's a space for a first lady and president.
Yes.
Sasa lazima aonekane, lakini hata wajumbe wetu wengi hatujui mabibi zao, kwa sababu mabibi zao wako Nairobi na hakuna siku wanakuja nyumbani kufanya vitu na wao.
Yeah. Yes.
Unaona, so sielewi maneno, but ni mzuri kukuwa na familia kama mwongozi.
Na familia.
Ndio.
Kweli kabisa, wacha nione watu hapa, simu zinakirizwa kweli Radio Taifa.
Vincent, mama wa kanisa, mtoto wa Mombasa,
Yes. Kabisa bwana.
habari yako?
Salama sana, umeamkaje nawe?
Mimi naitwa Mwalimu Kongo Tindi, napiga kutoka kipindi Shauri Moyo.
Karibu sana mwalimu.
Niko na mpiga picha wa Shauri Moyo Munene. Mshukuru Mungu tumeamka salama.
Yes.
Kwanza nampongeza Bwana Dan kwa kuhamasisha vijana.
Na kweli.
Kazi haziko mjini.
Kazi ziko huko vijijini.
Mimi ningeomba vijana watoke mjini waende shambani wakashike jembe bwana. Uwe na mchana mwema Cynthia.
Asante sana. Yeye ushauri wake Dan anasema kwamba hapa ama katika miji yetu basi labda hata vijana wengi wanateseka sana.
Asante, asante.
Warudi vijijini.
Yeah.
Radio Taifa.
Halo, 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 Babu Moha.
Babu Moha, ujambo?
We, Kipini tuko bwana, huu Mohamed Dawa Kipini. Sasa Babu Moha. Ni wakati wa vijana watambuliwe bwana, lakini namwambia huyu aliyoko hapo, huu mgeni, ule uzee si ugonjwa, ajue hivyo, uzee si ugonjwa.
Naam. Radio Taifa utapata simu nyingi sana hapa Dan. Hello.
Hello my dear sister.
Yes my brother.
Vipi Cynthia?
Salama sana, uko salama?
Niko salama. Hebu salimia mgeni hapo.
Anakusikia.
Okay.
Huyu ni Bramwell, mkazi wa Kakamega.
Karibu Bramwell.
Na bila kupoteza wakati, maybe nitoe maoni yangu kwa ufupi.
Kweli kabisa.
Sasa mimi ningependa kusema ya kwamba si kweli, ni ukweli sisi vijana kinachokuangusha sisi ni ile tunaita tamaa, yaani kuona mwenzake amefanikiwa pia unataka uwe kama yeye, bila kuzingatia uone yule jamaa before afike pale juu ni nini alifanya ili akafika pale juu.
Yes. Yes.
Sasa ni vizuri sisi wenyewe hata tuanze na kile kidogo tuko nacho, baadaye tutakuja kufanikiwa tu mbeleni.
Yes.
Asante, mimi niko baba. Sijui ulipata namba?
Sijapata Bramwell wewe. Na wewe unaitwaje kwa Facebook ndio nikutafute basi?
Natumia Facebook ya brother yangu mmoja hapa.
Anaitwaje?
Ama nikusomee tu kwa haraka haraka kwa nimeona hata wengine, niliona wengine wakiulizia namba yangu pale Facebook.
Oh, kwa hivyo hauna neno namba yako ukitoa hewani.
Ninaweza isoma.
Isome basi niishike.
Ni 0705 50
50
18
18
91.
91. Haya, nitakupigia sawa?
Sawa dadangu.
Asante sana Bramwell, Radio Taifa.
Hapo Simbi, habari ya studio.
Salama sana.
Huyo Dana ameongea kama watu 100 vizuri sana. Na ningependa kusema hivi.
Yes.
Unaona vile vijana wakiambiwa washike neno na washike neno kwa sababu Dana amekaa kama sungura. Unaona yeye iko Nairobi, yeye iko nyumbani.
Nyumbani,
Yeye ni mjanja vizuri sana. Ukiangalia hata vile anasema kazi iko.
Yes.
Lakini jambo moja kubwa kujitolea. Kujitolea ndio vijana huwa wajitolee. Nataka wajitolee.
Yeah.
Wafanye kazi hata kulima nyumbani na kufanya kila maendeleo, ndio watapata kitu kidogo ndani ya kuwasaidia.
Kweli kabisa, hata kama wako Nairobi wafanye maendeleo pia kule nyumbani, kilimo na kadhalika. Wazo zuri sana fundi wa vikapu. Radio Taifa.
Haya na
Yes.
Sasa kusema hivi hapa msalie kijana hata bado hana bibi.
Ehe. Eti?
Hata mwaka kama hana bibi.
Ameenda personal huyu. Hataki kujua kama Dana na bibi ama hana bibi, si ndio? Hayo ni maisha yake ya private kabisa, sio Dan?
Ndivyo.
Nataka usongelee mic, maanake John Angare ameshaingia kutuletea muktasari wa habari.
Ndio. Asante.
Useme neno lako la mwisho, maanake time ndio hiyo. Neno lako la mwisho kuzungumzia vijana na Wakenya kwa ujumla wanaokusikiliza.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii umenipa.
Kabisa.
Nimejua leo kumbe naweza zungumza Kiswahili vizuri.
Kiswahili. Alikuwa bado hujafanya ile litmus test.
Sikuwa nimefanya litmus test. Ya pili, nataka kusema kwa vijana wetu wa Kenya.
Yes. Yes.
Ni mzuri sana saizi wameamuka na wameamua tunataka kubadilisha hii nchi.
Yeah.
Na ninataka kuambia Cynthia, it's a matter of time.
Yes.
And that time that people have always been saying it's a matter of time is now.
It's now.
And I can tell you,
Kabisa. Imefika.
even in the next by-election tuko nazo, kwa sababu tuko na by-elections mingi sana.
Kadhaa kweli.
Kwa sababu kuanzia hata huko Kumali kina Murkomen, Duale walikuwa hawajapiga kura.
Yes.
Nataka kuambia vile vijana wamejitokezea, utakuwa surprised for the first time vijana wanaenda kuenda bunge, wanaenda kwa wengi.
Wengi, ya.
Hata 2027 vijana wengi watakuwa bunge, watakuwa magavana, watakuwa senator na ma MCAs.
Mahitaji. Yes. Yeah.
Sasa mimi nataka tu kuahidi vijana wetu tutoke nje na tutetee mahitaji zetu na tujisimamie.
Yes. Yeah.
Asante sana.
Ni muhimu sana.
Ni muhimu, ni muhimu.
Vijana wasiseme tu wanataka wanatumana wawakilishi, hata wao pia wanaweza kuwa wawakilishi, sio?
Tutaenda kuwakilisha watu.
Ndio hapo.
Na watu watajua uwakilishi wa vijana ni kitu ya maana sana.
Yes, na uko vipi pia tutaweza kuwei, sio?
Ndio. Na vijana wote tupendeni Mungu.
Yeah. Kweli.
Ndivyo.
Kabisa. Nashukuru kabisa Dan Moen Bule kufika ndani ya Radio Taifa Sauti ya Mkenya.
Asante. Asante.
Tutakuwa tunakualika mara kwa mara, maanake unajua kuongea na unajua pia kutoa ushauri, sio?
Asante. Asante. Asante sana.
Na tunakutakia kila laheri.
Mungu akubariki.
Nawe pia.
Asante.